Karibu Tuzo Online.
Yeye naye ni mpitaji pia vile vile kama walivyopita wengine. Makocha kibao tu wamepita pale. Kuna wachezaji kibao wamepita na wameiacha Yanga, lakini Yanga iko pale pale wala haijai kulegalega. Anaweza akawa kigongo akatembelea hata mpaka Magongoti, lakini kwa Yanga hawafui dafu. Lazima akae. Mwiko nyuma. Shaka kurudi. Daima mbele, mwiko nyuma.
Mechi 43 bila kupoteza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Leo wanakutana na KMC. Kama unavyowatazama wanakwambia wana furaha kwa hiki ambacho wameendelea kukifanya. Mashabiki wa Yanga hivi sasa tupo nao hapa, tupige nayo story.
Sisi ndio Yanga, tunapenda tukushinda.
Tunapenda tukushinda.
Sisi ndio Yanga.
Sisi ndio Yanga.
Wazee wa unbeaten.
Wazee wa unbeaten.
Dakika 43.
Dakika
43. Wote tutasimama. Wote tutasimama na kupiga piga makofi.
Kupiga piga makofi.
Kuipa heshima Yanga.
Kuipa heshima Yanga.
I'm happy today, so happy. I am happy today, so happy. Sisi ndio Yanga.
Bwana kigelegele. Sawa sawa sawa. Inatosha, inatosha. Bwana, na hili la dakika 43 kusimama kuwapa heshima. Hii unbeaten inaendelea leo.
It means tulianza, tulipoanzisha tukaamua vigezo tukanavyo. Kwa hiyo leo tuna uhakika wa kwenda kuhakikisha tuna endelea kuweka rekodi hiyo ya kutokupoteza mchezo wa aina yoyote katika ligi kuu. So I believe today and I pray for Young Africans. Nilishafanya maombi, leo tutakwenda kuongeza unbeaten ya 44. Ila ile dakika 43 tumeshadhamiria katika mchezo wa leo, wakati unaendelea, itakapofika dakika 43 tutasimama, mashabiki tutasimama na kupiga makofi kuipa heshima ya Young Africans.
Wimbo wetu,
Wimbo wetu wa unbeaten.
Yes.
Bwana kigelegele, KMC wamekuwa wakitoa burudani nzuri sana na kutoa changamoto wanapokutana na timu kubwa. Azam wamekutana na hicho kitu, Simba wamekutana na hicho kitu. Leo wanakutana na nyinyi. Nahodha wao amesema leo ndo siku ya mwisho nyinyi kufurahi.
Azam Simba.
Labda muulize yeye anaonaje? Muulize yeye.
Au mmeanza kuogopa tena?
Ngoja nikoe kidogo.
Ya.
Yao. Iko hivi. Sisi kama Young Africans wanakuja wanapambana, lakini kushinda hawatoweza kushinda, na wao wanalijua hilo. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kujitutumua tutumua tu, kujibebisha bebisha kwa Young Africans. Ila mimi nawaambiaje, wapunguze mdomo, waongee na sisi Yanga tunajua wanapokuja tunawasikiliza tu maneno yao. Ila sisi ni vitendo kulingana na kikosi tulicho nacho msimu huu, na tuna kila sababu ya kutetea vikombe vyetu. Wataongea maneno yao, na nikwambie tu kwamba hii dunia yote waga ni Young Africans. Okay, MC usiwaone wanaongea tu maneno yaani wao wanaongea maneno ya kututia hasira kwa sababu Yanga wanaipenda sana. Wanakuwa wanaongea maneno ya kututia hasira ili Yanga ifanye vizuri, wafurahi.
Sasa je?
Kwa hiyo ndio maana unaona wameongea vile, hey, leo ndio itakuwa siku ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunaongeza zaidi. Yaani alafu tukishawabonda, tukiwabuta wanasema hey, wakitika pembeni Yanga Afrika.
Wamuulize labda kuna
Na Nabi huyu huyu ambaye inaonekana kama safari yake inaelekea mwishoni hivi.
Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Saa ngapi?
Dalili ya mvua si mawingu.
Uliona wapi?
Kwanza ndugu mwandishi, tunakuuliza ni taarifa au ni fununu au ni tetesi?
Nyinyi mnaonaje?
Hatujaona.
Mimi sija
Hamjaziona?
Wewe.
Ndio labda utuambie leo umezitoa wapi?
Tumemwona Nabi hana furaha.
Wapi? Saa ngapi?
Wewe ukiwa una furaha
Tayari eti. Hamna. Mimi nikwambie
Hamja na matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni.
Wewe usitugombanishe sisi na Yanga yetu. Sisi matokeo ni mazuri, tunaona timu yetu inavyopambana.
Shida naye.
Profesa Nabi bado tunaye, tupo naye, tutaendelea kudumu naye. Bado yupo kwanza. You know what I'm saying?
Bado
Shabiki wa Young Africans mwagilia moyo.
Profesa Nabi Nabi.
Nabi
Huyo ashajua ni nani.
Nasreddin.
Yani haya ni mahaba kaka. Mahaba.
Jina la Kitunisi.
Kaka, mahaba mazito haya kwa Yanga.
Ndo kwa ile ndio maana unakosea hata.
No. Yanga bado tupo naye sana na tunamwombea. Mchezo wa leo tunaenda kushinda hata kama ni goli 5, 6, 7 sio mbaya. Aliyekula ikala japo kaonja, hata kama tutashinda goli 2 wahenga waliwaza kakanene kakubalika, kikubwa pointi 3. Kwa hiyo sisi, mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, taarifa za Yanga Afrika tutazipata kwenye mitandao ya kijamii ya klabu. Are we together?
Yes.
Just go and pakua the app of Young Africans, app sijui app Kilikuja na boti hicho.
hiyo hiyo.
Pakua app ya Yanga, dumbukia kule, unaingia mazima, fuatilia taarifa zote za Yanga utazipata. Usisikilize viredio mbao vya pembeni pembeni huko.
Bishwankala
Redio Bishwankala za nini? Pata taarifa kamili kwenye vyanzo vya taarifa vya klabu. Instagram,
Kwani tunaona.
Sasa hivi saa ngapi? Watu sasa hivi wakifika uwanjani wanaingia ndani. Wewe hapa uko ndani uko nje?
Mimi nipo muda mrefu.
Hapa uko ndani uko ndani uko nje.
Nje ya uwanja.
Sasa ingia ndani. Ukiingia ndani kule, piga picha alafu waulize alafu ndio useme hayo. Uje uniulize hayo.
Lakini hata mechi iliyopita si mlikuwa wachache kuliko wenzenu.
Wewe wapi?
Uliingia ndani ukaona.
Saa ngapi? Mbona ukuja kuniuliza? Ulikuja kuniuliza?
Umesema tulikuwa?
Tulikukimbia wapi?
Tulikuwa wachache. Wakina nani walikuwa wengi?
Tulijaza uwanja
upande wa pili. Sasa inamaanisha kwamba wingi ndio ulikuwaje? Maana kwa sababu ukisema wingi, waliokuwa wengi mwisho wa siku ilikuwaje? Kwa sababu sisi sasa hivi kwanza nikurekebisha kitu kimoja. Masuala ya kuita Yanga na Simba mnakosea. Sasa hivi mtakiwa muite mechi ya wanaume na wavulana.
Watu
Umenielewa? Mechi ya wanaume na wavulana.
Simba si jina lao.
Mnaharibu. Hamna Yanga na Simba sasa hivi. Sasa hivi kuna mechi ya wanaume na wavulana. Au sio bwana?
Game tunashinda. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa vizuri. Yote kwa yote wananchi, msisikilize sikilize propaganda za pembeni pembeni za watu. Hao watu ni kutaka kututoa sisi kwenye reli. Hebu kuleni nyama, yani ni mwendo wa nyama, itonge nyama, itonge nyama. Hakuna maswala sijui kula mtoli, nyama utazikuta chini. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Wanasema bwana, baada ya mechi ya leo Simba akishinda kesho wanaweza shangaa kacho kwa pointi kadhaa.
Na nani? Yanga hii. Ngoja kwanza. Yani samani ndugu mwandishi wa habari. Sijajua ndugu mtangazaji, yani hiyo Yanga unayozungumzia ni ipi? Yanga ambayo Yanga is unbeaten. Yanga yenye Faisal Toto Abdalla au kuna Yanga gani?
Yanga ya Mgunda.
Yanga unayosemea
Mapenzi, kamanda Makipenzi yule.
Samani mkuu.
Katoa sare na Simba akamfunga.
Yeye sasa. Kumbe ni Simba. Leo tunacheza KMC na Simba au?
Sasa sikiliza, mimi nikwambie tu ndugu, baada ya dakika 90 njoo uone uniulize hilo swali. Ila mimi nakwambia nina uhakika kushinda game hiyo, na hao KMC wao wanalijua, isipokuwa tu wanajitutumua tutumua. Mimi nikwambie baba, we kama uko huko pembeni uko Simba, njoo Yanga. Unataka raha alafu
sichimbe, maana na yeye achelewe kuchimba, ndugu mwandishi achelewe kuchimba baada ya kuona Yanga wameshinda. Wakati tumemwambia baada ya mechi
tuonane,
utashangaa kona.
atachimba.